Ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Haji Sunday Manara, kama ambavyo tunajua basi huyu yeye ni msemaji ambaye ana matambo mengi sana. Siku yake haiwezi kaisha bila kuitania timu ya Yanga, na ndio ambavyo soka linanogeshwa kwa utani ambao upo, sio uadui wala sio uhasama, bali ni utani ambao wanakuwa wanao. Basi kama ambavyo tunajua kwa kipindi hichi tupo katika kipindi cha usajili na kuna mwezi mmoja wa kusajili, na sasa hivi tayari wiki imekwisha kukatika, zimebakia wiki tatu. Klabu ya Yanga na Azam ndizo ambazo zimeonyesha mwitikio mkubwa wa kuweza kusajili, lakini Yanga wametia fora bana. Sasa Haji Sunday Manara amekuja kuzungumzia kitu kama hicho, lakini pia kuna wachezaji takriban 16 walioweza kuachwa. Pia ameweza kumzungumzia Mrisho Khalfan Ngasa kutokea Yanga na yeye ambaye ameweza kuachwa. Haji Sunday Manara na yeye aliweza kutoa kauli yake, nitakusogezea kauli hiyo, lakini pia ameweza kuwatania Yanga kwa kile ambacho wanaendelea kwa usajili mkubwa ambao wanaendelea kufanya, kwa usajili mwingi ambao wanaendelea kufanya, ndivyo ambavyo naweza kusema. Ameweza kumposti Mrisho Khalfan Ngasa and then akaandika hivi: katika kipindi cha miaka 20 iliyopita hakuna mchezaji aliyejilipua na utopolo yake kumzidi Mrisho Ngasa. Kashakataa mara kadhaa ofa kubwa kubwa ili aitumikie timu anayoishabikia. Kuna wakati aliwahi kubusu jezi ya hilo timu huku akichezea klabu nyingine. Usisahau hata goli lililowapa nafasi ya pili msimu huu lilitengenezwa na yeye. Bati kwa dharau kubwa na bila kujali mchango wake, utopolo wamemtupa kama hawamjui. Eti kiwango kimeshuka. Anko, nikwambie wewe ni legend na inshallah hutaadhirika na maisha kokote. Mwamba halisi wa Lake Victoria, kila laheri kwako Mrisho Ngasa, mwamba wa ziwa Victoria, enjoy soka. Ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kwa mchezaji huyo hapo Mrisho Khalfan Ngasa. Basi pia Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha ambayo inamuonyesha mtu mmoja huyo akishangaa kuna malapa mengi ya aina moja yapo chini. Then huyo mtu ameshangaa sana, afu kwenye picha ile kumeandikwa pale mashabiki wa Yanga anapotafuta tofauti kati ya wachezaji walioachwa na waliosajiliwa. Yaani ukiangalia hiyo picha hapo unaona kabisa hakuna tofauti, vyote vinafanana. Kwa hivyo anaposhangaa hivyo basi eti yeye anasema kwamba pale mashabiki wa Yanga anapotafuta tofauti kati ya wachezaji walioachwa na waliosajiliwa. And then akaandika tu good night my people. Ndicho kitu ambacho aliweza kukiposti siku ya jana Haji Sunday Manara. Basi wameendelea, wamekuja wadau mbalimbali na kuweza kutoa maoni yao, wengine wakimpondea na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anasema kwamba we jamaa Haji Manara kama hukuvuta bangi basi Yanga ndio baba zako. Huyu hapa anasema kuna shabiki wa Utopolo halafu unamfollow Haji ni ukiwa shabiki wa kuwa shabiki wa Utopolo halafu unamfollow Haji ni mateso sana. Huyu hapa anasema Waziri JR ni Molinga mwemba na ni Molinga mwembamba. Lakini huyu hapa anasema wameacha nafuu wameleta fadhali. Huyu hapa anasema nasikia Yanga wamenyanyua kikombe cha Alkasusu kupeleka mdomoni. Huyu hapa anasema du, hivi we jamaa utaacha lini kuisema Yanga? Huyu hapa anasema msimu huu mdomo funga. Lakini huyu hapa anasema huyu hapa anasema haha, labda kwa namba za viatu wanavyovaa wachezaji. Lakini huyu hapa anasema wengine wamecheka tu. Huyu hapa anasema kwamba we mzee ni Yanga dam dam, basi tu hutaki kusema maana haipiti siku bila kuitaja Haji Manara. Lakini huyu hapa anasema Papa Molinga kama Ikpe inakataa, kumbe Waziri Jijara. Lakini huyu hapa anasema kwamba hahaha kama da KM KM da wapuzi utopolo. Huyu hapa anasema kwamba hahaha za Molinga zipo mbele. Huyu hapa anasema kwamba du haki vile. Huyu hapa anasema Haji bwana. Huyu hapa anasema ha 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 kweli. Lakini huyu hapa anasema kwamba wasamee. Wengi wametoa maoni yao mbalimbali kwa kile ambacho ameweza kukifanya Haji Sunday Manara. Ni mwendelezo tu wa vitu ambavyo vinaendelea kunako mitandao, hususan katika kipindi hichi cha usajili. Yanga kwa kweli imesajili kweli kweli, na panga wamelipitisha ni panga sio la kitoto, ni panga kubwa kubwa kweli kweli. Wacha tusubiri na tuone Simba na wenyewe watafanya nini kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi basi klabu ya Simba tayari japokuwa wenyewe hajatuthibitishia, lakini tayari wachezaji wawili wamekwisha kumwaga wino. Namzungumzia Duchu pamoja na Ame, tayari ni wachezaji wa Msimbazi. Wacha tusubiri na tuone. Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis kutoka ndani ya Dream Online TV.